Kabla ya taarifa hizi za ndani ambazo tunazileta moja kwa moja kutoka Mbeya, Tanzania, na kuomba uchukue sekunde moja. Kama wewe ni mgeni unatazama kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako moja, bonyeza patoni ya subscribe, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Cha muhimu cha kuzingatia, yeyote ambaye anatazama usisahau kubonyeza alama ya like. Karibu. Hatimaye ripoti ya Jaji Chande imewekwa hadharani na yale ambayo Jaji Chande ameangazia yanakaribisha mahakama ya kimataifa ambayo inashughulikia uhalifu ipo pale Uholanzi, ICC, imekaribishwa Tanzania ili kumfunga Samia Suluhu Hassan kwa mauaji. Kivipi? Nitakueleza. Tunapoenda hewani siku ya leo ya 23 mwezi wa 4 mwaka huu 2026, Ikulu ya Samia Suluhu Hassan imetetemeka. Jaji Chande amwanika Samia kwa kuwaua Watanzania. Kulingana na ripoti ambayo imeweza kuwasilishwa na Jaji Chande, anasema ya kwamba picha zote zilizosambazwa katika mitandao ya kijamii kuonyesha watu vile waliuliwa hapa Tanzania, baadhi yao ni za ukweli mtupu. Na akasema watu ndio waliweza kuangamia chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya maeneo 31 hapa Tanzania yalishuhudia ghasia zilizoshika kasi hapa na pale. Kulingana na Jaji Chande, katika ripoti yake ameangazia mengi na yeye akasoma mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan, akasema watu walikuwa wanaandamana wakati na baada ya uchaguzi kwa sababu moja: katiba mpya; mbili, ukosefu wa demokrasia; tatu, gharama ya juu ya maisha; nne, kodi inalipishwa ya juu; tano, ufisadi serikalini; sita, utekaji nyara na masuala mengine muhimu. Akasema Tanzania imefika wakati inastahili kupata katiba mpya, ndio maana maandamano yakashuhudiwa. Sababu ingine alieleza ya demokrasia, akasema ni haki kwa kila Mtanzania ambaye yuko na kitambulisho na kadi ya kupiga kura, ni haki yake kumchagua kiongozi ambaye anamtaka, yani kushirikishwa katika uchaguzi. Na yale ambayo yalishuhudiwa, Watanzania wengi hawakupiga kura. Na akaongeza kusema ya kwamba ni haki kwa Mtanzania kuwania kiti chochote, sio haki kuzuia wengine kutowania viti mbalimbali. Nadhani alikuwa anamlenga Tundu Lissu, mpira wa ACT Wazalendo waliweza kuzuiliwa na Samia Suluhu Hassan kutowania kiti cha urais. Akasema ni demokrasia Mtanzania kuwania kiti chochote na ni demokrasia Mtanzania kupiga kura, masuala ambayo yaliweza kupewa mgongo chini ya ulinzi na uongozi wa Samia Suluhu Hassan kwa kile kilichofanyika mwaka jana wakati wa uchaguzi. Malalamiko ndani ya vyama vya kisiasa yaliweza kushuhudiwa. Jaji Chande ameyazungumzia na akasema ya kwamba gharama ya juu ya maisha, watu hata kusafiri inakuwa ngumu na kodi inaendelea kulipishwa, huku ufisadi ukiendelea kukithiri mizizi katika serikali ya Samia Suluhu Hassan. Mkumbuke hivi majuzi Samia Suluhu Hassan aliweza kukiri ya kwamba wale ambao wanaongoza taasisi mbalimbali za serikali, ikiwa pesa zimepotea, waanikwe, wasemwe majina yao hadharani ili kuwakabidhi aibu, badala ya kusema wachukuliwe hatua kali za kisheria. Akazungumzia mambo ya utekaji nyara, akasema watu 758 wametekwa nyara, wengine wakajiteka nyara, lakini kuna wengine ambao wamepatikana na kuna wengine ambao bado hawajapatikana. Hapa sasa Humphrey Polepole hajaonekana kufikia sasa, hamna yeyote ambaye anajua penye yupo, na hata kuna wanaharakati akina Sativa walipigwa risasi na jeshi la polisi. Haya ni maneno ambayo sasa hivi mahakama ya ICC inastahili kufika Tanzania ili kuyachunguza na kuleta ukweli halisi wa mambo kuhusiana na utekaji nyara, Kuhusiana mauaji yaliyoshuhudiwa hapa Tanzania, kwa sababu katika ripoti hiyo imeweza kukiri ya kwamba watu zaidi ya 518 ndio waliweza kuangamia, 490 walikuwa wanaume na 128 walikuwa wanawake. Katika sehemu mbalimbali kuliweza kushuhudiwa watu walipigwa risasi za moto, kumaanisha alikubalia kwamba watu waliweza kuuliwa kupitia jeshi la polisi kwa kuwapiga risasi 90% katika maeneo mbalimbali kama Mwanza, Arusha, hapa Mbeya penye tupo na maeneo mengine hata zaidi. Kisha baadaye aliweza kusema wanasiasa na wanaharakati walichangia katika matumizi mabaya ya mitandao. Lakini kwa kile ambacho tunaweza kuangazia ni kwamba ripoti hii ya Jaji Chande imeweza kubaini ukweli halisi wa mambo kwamba serikali ndiyo iliweza kuwaua Watanzania kupitia risasi za moto. Nani alitoa amri hii? Sio mwingine ila tu ni Samia Suluhu Hassan alihusika kwa mauaji. ICC inastahili kumchukulia hatua kali za kisheria kwa kuruhusu risasi kurushwa kwa Watanzania wazalendo ambao hawakuwa na makosa yoyote. Jaji Chande aliweza kusisitiza na kusema ya kwamba vyombo vya dola havistahili kutumia risasi kiholela. Ndio katiba inaruhusu vyombo vya dola kuwa na bunduki na risasi, lakini hawastahili kupiga wananchi, ila tu ni wakati wa kujitetea, ni wakati wa unaona hali imekuwa mbaya. Lakini waandamanaji walikuwa wanaandamana, lakini wakafyatuliwa risasi kulingana na amri ambayo ilitoka Ikulu chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo tumekuwa tukisubiri ripoti hii kuwasilishwa baada ya siku 153. Ripoti hii imeweza kuwekwa hadharani. Kwa hivyo mahakama ya kimataifa inastahili kuhusika sasa, ifike Tanzania na kuanzisha uchunguzi kuhusiana na mauaji haya, kwa sababu ripoti tumeipata. Watu waliweza kuangamia na wale ambao waliwaua sio wengine ila tu ni vyombo vya dola, waliweza kupokezwa amri kutoka Ikulu. Na tena kuna wale ambao wametekwa nyara na hapa na pale kwa sababu ya kusema mambo ya siasa ama kukosoa baadhi ya viongozi. Kwa hivyo ICC imepata mwanya wa kumchukulia hatua kali za kisheria Samia Suluhu Hassan. Naendelea kuchambua ripoti hii, nitarejea tena kwa yale ambayo yameangaziwa kwa ripoti hii. Hichi ndicho kituo Tanzania Eye TV, unaweza kuamini na kuhakiki yale ambayo yanaendelea haswa katika ripoti hii na masuala mengine muhimu ya kisiasa hapa Tanzania. Mambo ya katiba mpya imefika wakati Samia akubali asikubali yapitishwe kulingana na ripoti hii ambayo imeweza kuangaziwa. Naomba kutamatishia hapo, lakini narejea kwa taarifa zingine za akina. Ikiwa hauja subscribe, chukua sekunde moja, bonyeza button ya subscribe, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem. Na kwaheri kwa sasa, nitarejea baadaye.